Pia watu wakamwambia, wewe hapo uweze ukamjua ambaye amechukua hela, nenda Tigo Shop kule watakuwa na rekodi zote. Amefika pale Tigo Shop akamwambia, ni kweli tunaona hapa miamala imefanyika siku tatu. Siku ya kwanza hii hapa ilitoka kwenye namba hii imeingia kwenye namba hii, siku ya pili namba ile ile tena imeingia, namba ile tena imeingia hela. Namba ile ni yangu mimi, jina nani? Juma Saidi. Kwa hiyo maana yake hela ilikuwa inatoka mule inaingia kwenye namba yangu mimi.
Na uliziona hizo hela?
Ningeziona hapo ilibidi nishangae. Sikuziona zile pesa. Ila sasa nimefika kushangaa, naambiwa kwamba pesa imetoka huku imeingia kwako. Yule mama mwenyewe anasema huyu mtu ni kweli kwamba tarehe hizi hayupo nyumbani. Mimi ombi langu ni kwamba aje hizo pesa anipe tu. Sababu gani? Labda kwa mtu labda alituma, alikuwa anatuma anamtumia, lakini mimi huyu mtu kweli hayupo nyumbani, yupo mbali. Kwa hiyo hata kule kituoni niliambiwa kwamba inabidi urudishe hizo pesa. Mimi sikuona zile pesa. Nani huyo? Huyo ni Juliet. Ni adhabu ambayo alitupatia, ambayo ni alikuwa na adhabu za kikatili.
Kwa sababu hamkushukuru.
Kikatili. Kwa sababu hatukutoa shukrani. Kiukweli tulitoka pale wote wawili, mimi na mwenzangu, tukaenda mpaka mjini. Tulizalilika sana. Kwa sababu gani? Yule dada alivyotuona na tulivyopendeza zile nguo, mambo yakawa yameendana kwamba hao wamechukua hela, wanavaaje nguo nzuri hivi, wamepata wapi nguo nzuri hivi?
Kweli mmechukua pesa. Kazi zenu hazieleweki.
Yaani hazieleweki, tumepata wapi viatu? Mwanamke amevaa viatu vinang'aa, viatu ambavyo hata tu wenyewe tu pale kituoni pale hawana viatu kama hivyo. Kwa hiyo ikabidi sasa tupewe muda. Kwa hiyo baada ya kuambiwa inabidi turudishe zile pesa 300,000, mwenzangu tukaanza sasa kuhangaika. Kwanza katika mihangaiko yetu ili katika tupate hizo pesa, hatua ya kwanza kabisa tukatoka pale tukaenda kijijini kwa mama yake mzazi, tukaenda kupika pombe haramu inaitwa gongo. Tukaenda kupika ile pombe. Ile pombe ni haramu, lakini ina faida kubwa ya haraka. Nafikiri ndio maana haramu. Kwenye dumu la lita 20 unapata 30,000. Kwa hiyo tukapata dumu mbili, tukapata 60,000, lakini mpaka ujaze dumu mbili hizo ufanye kazi kubwa sana, kwa sababu ile yani kupika ile pombe inatuma, inabidi kupata kuni, tunaenda kutafuta huko kuni, lakini pia tunaenda kutafuta matunda yale mabibo tunayaloweka mpaka yachemke. Kwa hiyo inakuwa na process nyingi. Kwa hiyo baadaye tulipomaliza pale tukapata hiyo 60,000, lakini pia ikafikia sasa hatua mpaka tukawaza, tukapata namba ya bosi wake ambaye alikuwa anaishi naye kwa muda, binti wife maana yake, yani alikuwa anaishi naye kipindi hiko ambacho alikuwa anamsaidia kazi. Sasa ndio maana yake alikuwa tayari ameshaondoka pale, lakini aliondoka kwa wema, maana wale mabosi ni watu wa Arusha. Kwa hiyo wale ndo waliondoka pale, walienda kwao. Kwa hiyo yule binti akasema, bana, mimi sasa hivi umri wangu mkubwa, kwa nataka tu niendelee na maisha yangu mengine. Kwa hiyo walitenda tu katika hali ya wema, naye alimwachia mpaka vitu vya kuanzia maisha. Kwa hiyo sasa tukampigia, tukamuongopea vitu tu tofauti tofauti, maana angalau hata naye kidogo atuchangie, maana tungemwambia kwamba imetokea hivi, unajua kila mtu analipokea kistaili yake. So wote ambao wataamini kwamba nyinyi sio wezi. Kweli akatuma pesa, ilikuwa kitu kama 50,000 hivi, tukapata, ikafika laki na tukarudi tena mjini, tukaanza sasa tufanye nini. Nikawa natembea naye yule binti kwa rafiki zangu ambao nilisoma nao. Sasa yani nikiwa kijijini kule naonekana tozi kwa lugha rahisi, lakini nikifika mjini ndo najiona utofauti wangu mimi na jinsi dunia inavyoniacha. Yani sio yule wa mwanzo ambaye nilikuwa naishi mjini. Kwa hiyo nafika pale, nikifika namuona rafiki yangu amependeza, yani ananukia vizuri.
Mimi bana naambia bana huyu shemeji yako, lakini bana mimi nina tatizo. Anisikiliza. Mwingine anaishia tu kunipa pole, na 90% wengi walikuwa tu wanaishia tu kunipa pole na kuniona kwamba ni mtu ambaye kama nimeharakia majukumu, kwa sababu pale hawakujua kama yule binti mimi nimeambiwa nisimwache, niishi naye pamoja. Kwa hiyo wakicheke umri wangu, matatizo yangu, kwa nini niishi na binti? Kukaa naye kabisa binti afu naishi naye kwao, kwa nini najipa majukumu makusudi? Kumbe ilikuwa ni kitu ambacho ukimwacha huyu binti basi wewe matatizo yako yatakuwa makubwa, yatakupata. Kwa hiyo nikawa naishi naye according to maelekezo jinsi yalivyo. Basi baadaye kuna baadhi ambao walinisaidia, ikapatikana pesa, nafikiri ilikuwa ni 200,000. Yule mama namshukuru Mungu kwamba alikuwa anaona zile haso zetu, akawa anawaambia mama kwamba yani wale kwa jinsi wanavyohangaika, laiti kama wangekuwa wamechukua hela wale wasingefanya vile, wangerudisha. Wiki ile inakaribia, sisi yani tumepata 200,000, lakini 200,000 yenyewe ni ya moto, yani tumechoka. Lakini mwenzangu yule yeye ndo, yani mimi mwanaume ndo nilikuwa kama nimechoka zaidi, nataka ni react kwa bana liwalo na liwe, lakini ananiambia wewe sasa hivi matatizo hayo tukomae tupate ipi. Yani alikuwa hakati tamaa. Baadaye mama akauliza, kwani sasa hivi mmefikia wapi? Nikamwambia tumepata 200,000, tukaenda kituoni. Sisi tumepata hapa, kwa hiyo tunaleta kwanza, nyingine tunaendelea kufanya nini michakato. Yule mama kwa huruma yake, yani alipomwona yule mwanamke mwenzake, yani amechoka, anahangaika, ikabidi asamee pale pale, kama jamani, hiyo pesa warudishieni, nimesamee. Sababu siku ile ilikuwa tu ni hasira, ila mimi yani kuna jambo ambalo nimeliona, yani kama wamechukua, ila mimi sasa hivi imani yangu ni kwamba hawajachukua hela. Hawajachukua hela. Kwa hiyo ni adhabu nyingine ambayo ilikuja kutuzalilisha pia. Ilituzalilisha, lakini kwa sababu yeye alisamehe, lakini tayari mtaani anasema Juma amejipa majukumu, alafu hana pesa, anaamua sasa kudhulumu ili akamhudumie mke wake. Kiukweli iliniumiza, lakini ndio basi, yani ikawa tu nakubali, yani kama nikawa kama jalala, uchafu wote mimi unakuja tu kwangu mimi. Kwa hiyo baadaye maisha yaliendelea, aliniletea nakumbuka leso
Nikukatisha hapo, nyinyi mlijuaje hizi kazi sababisha Juli?
sababu anasema yani Juliet anasema kwamba kwa kuwa nyinyi hamkuniambia asante, adhabu yenu ndio hiyo.
Kuna mtu alikuja kufuata kwambia.
Yani Juliet, yani tabia zake zote mimi nampendea kwamba akikupa adhabu anakuambia adhabu nimekupa mimi na kwa sababu fulani. Kwa hiyo wewe unafahamu kwamba kumbe na hili pia alipendi. Sio kama sisi binadamu wengine wanakuchukia hapo hawakwambii sababu ni nini. Haikuwa simpendi hiyo, simpendi hiyo. Nimekufanya nini? Sikupendi tu. Sasa hiyo sio nani. Kwa hiyo aliniletea leso Juliet siku ambazo zilifuata.
Akakuletea nini? Nani?
Leso ambayo ilikuwa ni nyekundu, ambayo hiyo haijawahi kutokea. Yani ukijifutia jasho una enjoy. Yani ni leso ambayo nilikuwa nini, yani ni ya kipekee sana. Siku moja katika upambanaji wangu wa kutafuta shughuli pale, maana nilikuwa natoka kijijini nazunguka mjini kutafuta kazi tofauti tofauti. Muda huo kumbuka inabidi niende chuoni. Kwa hiyo basi siku moja nimepumzika sehemu, nimenunua maji na kunywa. Nilipotoka pale kunyanyuka pale nikakisahau kile kitambaa kile. Kesi nyingine pia. Hiyo ni kesi ambayo sasa tulikula hasara mimi na mwenzangu. Kwa sababu gani? Kwanza tulitumiwa pesa 30,000. Ile pesa tumeenda kutoa imechukuliwa juu kwa juu. Yaani message imeingia na mdogo wake huyu mwanamke wangu ametuma hela. Message imeingia, kwenda kutoa pesa hakuna.
Kama mmetapeliwa.
Lakini yani so kama kutapeliwa, yani tayari ni kwamba tulifahamu kwamba hapa kwa kuwa mimi nimepoteza kile kitambaa, na kitambaa kile alikichukua yeye mwenyewe tena, akaniambia sasa kitafute na kitaka, na la sivyo mtapata adhabu kali. Sasa kwa hiyo adhabu nyingine ambayo ilikuwa ni mbaya zaidi, ukiacha hii ya kuchukua pesa juu kwa juu, huyu Mwenzangu ambaye nilikuwa naishi naye, maana yake mke wangu, alipata period ya mwezi mmoja. Yaani yupo kwenye period tu, kwenye siku zake, maana yake mwezi mmoja na mwezi mzima.
Mwezi mzima.
Alafu alikuwa anateseka sana, yani maumivu na nini, lakini yote ni kwa sababu ya kile kitambaa. Kiukweli aliteseka, yani mpaka ndani, yani ilikuwa ni mambo hayaendi, yani kazi mimi sihangaiki tena, kwa sababu yani alikuwa ni mgonjwa totally kabisa, alikuwa ni mgonjwa. Kwa hiyo baadaye ule mwezi ulivyokata, yeye akawa yani mwenyewe tu amesamee, basi maisha akawa yanaendelea. Lakini pia dakika za mwisho mwisho hizi, yani alikuwa hafiki mara kwa mara. Mimi sasa ikawa tu siku akifika basi ujue kuna shida, labda anakuja kunisaidia au labda anakuja kuniongezea tatizo. Niliendelea hivyo mpaka pale nilipoenda chuo. Maisha yangu ya chuoni nilienda na ile barua ambayo aliniandikia mheshimiwa mbunge, nikapokelewa kweli, lakini nilikuwa nasoma huku nafanya kazi. Kwa sababu gani? Pocket money, pesa ya matumizi nilikuwa hakuna mtu ambaye inabidi anitumie zaidi yangu mimi mwenyewe nipambane. Kwa hiyo naenda mitaani naomba tempo mbalimbali, wakati mwingine mpaka na kwa sababu Nachingwea kuna mashamba mengi sana ya wanajeshi, naomba deiwaka pia za kulimalima. Kwa hiyo napiga matuta, nafundisha pia shule tofauti tofauti za serikali zile, kwa sababu walimu wa sayansi pia walikuwa ni shida. Ingawa nilikuwa nasomea walimu wa shule ya msingi, ila mimi ni competent sana, yani nipo mahiri kwenye kufundisha sekondari, ila vigezo vyangu havijakidhi kwa sababu mfumo wa elimu ya Tanzania ni vyeti na sio umahiri. Kwa hiyo baadaye nikafika mpaka mwaka wa pili nasoma vile vile, lakini nilikuwa katika hali ambayo naonekana huyu katika watoto ambao ni watukutu, nilikuwa mimi naongoza. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza nilikuwa sishindi chuoni, lakini kwenye mitihani nahudhuria na nilikuwa naongoza, ingawa kule chuoni hawana muda wa kusema nani ambaye ameongoza. Yetu nyinyi wenyewe mnajua kwamba huyu jamaa kwenye somo la saikolojia ametukimbiza, huyo kwenye ICT amekimbiza. Sasa vitu kama vile. Lakini sasa mimi mwenyewe binafsi sio kama nilikuwa napenda niwe mtukutu vile kwamba nisidumdum chuoni, ila takula nini kule nyumbani, watakula nini? Sababu nina ndugu na yule, kumbuka mwanamke yule ataniambia asiteseke. Alafu baada ikawa hata kama siku labda analala njaa, mwenyewe anasema bana mimi nimeridhika, lakini yule anafika mimi ananiadhibu. Kwa hiyo ilikuwa ni mtumwa ambaye nipo huru, yani mtumwa lakini nipo huru. Kwa hiyo ikawa nateseka sana katika hali kama hiyo. Sasa miaka yoyote miwili ambayo ndio ilibidi elimu yangu mimi pale nisome hiyo miaka miwili, mheshimiwa mbunge hakulipa hata shilingi 100. Umefika karibu na mtihani wa mwisho, wanafanya confirmation nani anadaiwa nini, tukapewa barua, anayedaiwa akafate pesa, usirudi mpaka uje na pesa taslim. Ule mimi ndio ulikuwa mwisho wangu wa chuo. Nililia sana, niliomba sana nifanye mtihani hata kama matokeo wayafunge huko, mimi nitafute pesa. Nilidaiwa 410,000 tu. Hiyo ndo pesa ambayo na limu moja ndo pesa ambayo mimi ilinifanya nisitimize tena malengo yangu kwa mara ya pili, ukiacha ile ya advance. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye mwanzo naanza kwa mapambano, mwisho nashindwa katika hali ambayo ukiitazama mtu ambaye ajui anasema uzembe. Kwa hiyo nilikuwa nashutumiwa sana kuonekana mimi ni mzembe, lakini siri nilikuwa naifahamu mimi ni kwa nini inanikuta hili jambo. Kwa hiyo nilirudi tena nikiwa tu miaka miwili nime struggle for nothing, lakini pia basi mwisho wa siku nikarudi tena kijijini. Kwa hiyo maisha yalikuwa ni magumu sana, magumu sana. Nimetafuta kazi na nini, lakini kiukweli bado maisha ni magumu, na mpaka hivi leo kiukweli maisha yamekuwa ni magumu sana sana sana. Kwa hiyo tangia 2013 mpaka kufikia mwaka huo 2018 mimi nilipositisha masuala yangu ya chuo kwa ajili ya kukosa hiyo pesa, naweza nikasema mapambano yangu na Juliet, nafikiri kiufupi Hapo ndo mwisho wa stori yangu hiyo.
Kwanza nikupe pole sana kwa namna ambavyo vitu ambavyo umevipitia. Kwanza sio vitu vya kawaida, ni vitu vikubwa. Yaani mimi mwenyewe nakiri kabisa, nishafanya stori nyingi sana za mikasa, watu ambao wanapitia katika situation ngumu. Yaani ya kwako ni namba moja nafikiri. Umeelewa? Kwa kwanza nikupe pole sana, lakini nimegundua kuwa kuna watu wanapitia vitu vikubwa na vigumu zaidi na ngumu zaidi kutoka kwa hao watu. Kwanza ule mbunge alikuwa ni wa jimbo gani?
Jimbo la Masasi mjini.
Anaitwa nani?
Anaitwa Chuachua. Chuachua. Ndio jina lake hilo.
Okay, sawa. Sasa umezungumza vitu vingi na mimi nakuona kabisa upo kwenye situation ambayo unahitaji msaada, unahitaji support. Ni support ya aina gani sana ambayo unahitaji? Kwa sababu watu wote ambao wanatutazama sisi tunatazamwa na watu wa mataifa mbalimbali ambao wanazungumza Kiswahili. Kuna Watanzania wenyewe, kuna Wakenya, kuna Waganda, Rwanda na watu wako tofauti. Kuna watu wako Tanzania, Kenya, Marekani, Norway, Canada, wapi, wako sehemu nyingi sana. Ni watu ambao wana uwezo, hata kama si uwezo mkubwa kwa mtu mmoja kutoa, lakini hata chochote kidogo ambacho yeye anaweza kaiona kidogo, lakini kwako kikao kikubwa na kikakusaidia. Unahitaji wakusaidie sana nini?
Kwanza nashukuru sana kwa kunipa nafasi hiyo pia ya kujieleza shida yangu kubwa ni nini. Kwa kifupi ni kwamba mimi bado ni mpambanaji, nahitaji kushikwa mkono ili niendeleze mapambano yangu zaidi. Kwa hiyo kitu ambacho nawaomba watazamaji, wadau mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti, mimi ni Mtanzania mwenzao au Mwafrika mwenzao ambaye naamini kwamba kupitia mimi labda wao inaweza ikawa ni daraja pia la kuonekana ni watu ambao wamefanya mambo mema duniani. Kikubwa zaidi mimi ombi langu ni kwamba naomba na natamani siku moja nitimize ndoto zangu, yani niwe na fani yangu fulani ambayo kama ikiwezekana mtu kunishika mkono katika kuniendeleza masomo yangu, na especially mambo ya chuo. Yani natamani sana kusomea fani katika mambo ya afya, sababu matokeo yangu yanaruhusu, vigezo vyote ninavyo na nafahamu kabisa kwamba vigezo vyote ninavyo. Kwa hiyo kama mtu anatokea, hata kama kwa makubaliano maalumu popote pale, hata kama ni serikalini, kama ni mahakamani, wapi, mimi nipo tayari, mradi kwamba tu yani nishikwe mkono huko mbele, hata kama na mimi katika mshahara wako tutakata asilimia, mimi nipo tayari. Lakini pia kwa sasa hivi mimi bado nasumbuliwa na tatizo la bawasiri. Ninaomba msaada angalau hata mtu pia akinishika mkono, ili angalau nijaribu kwa awamu nyingine nikajitibie, kwa sababu hii hali inanitesa. Yaani siwezi nikaenda chooni nikasema kwamba angalau kwamba mimi ni binadamu kama binadamu wengine, maana nakuwa ni mtu tofauti. Kwa hiyo wakati mwingine pia mtu mwingine labda hana uwezo wa kunipa msaada wa kunisomesha au labda kunitibia, lakini hata connection pia, kuna mtu labda anamfahamu, basi anaweza akaniunganisha naye tukazungumza. Lakini pia hata hayo yote pia yakikosekana, basi hata shughuli kusoma labda sawa, inaweza labda kusema bana gharama yake ni kubwa, lakini hata kazi bana, mimi nina kazi fulani permanent ya kudumu bana, mimi nataka yani wewe tuwe tunafanya hii kazi mimi na wewe. La msingi ni uaminifu. Mimi nipo tayari kiukweli, nawaomba sana, yani nina shida sana. Asanteni.
Mimi Juma najua mazingira yako kidogo ni magumu ya kifedha. Sasa hivi unaingizaje pesa?
Sasa hivi mimi shughuli yangu kubwa ninabezi katika mambo ya kufundisha vitusheni. Yani mimi kazi yangu kubwa, kuna baadhi ya wanafunzi ambao nakuwa na watafuta nikawapata kama 5, 6 nawafundisha, lakini pia nafanya biashara tofauti tofauti ndogo ndogo. Mfano kama nilikuwa kuna muda nilikuwa nachoma miogo, nauza miogo, lakini pia kuna muda mfano kama ukifika wa dewaka za Kulima, naenda mashambani tunalima lima hivyo hivyo wakati wa kuvuna pia. Kwa hiyo sina kazi maalum, kifupi ndio maana nasema kwamba napambana ili mradi tu kwamba siku ziende mbele, na ndio maana naomba msaada huo.
Sisi watazamaji wetu ni watu makini, kwa hiyo afu ni watu ambao wana roho nzuri, kwa sababu kuna watu wengine ambao tuliofanya nao mahojiano na wakawasaidia. Kwa hivyo naamini kabisa nyinyi watazamaji wetu, na kama ambavyo ni watu makini, mlivyo na roho zenu nzuri hivyo hivyo, basi mtaweza kumsaidia ndugu yetu Bwana Juma na yeye aweze kujisikia yani kama ambavyo unajisikia wewe hapo, kwa sababu kwa namna ambavyo alivipitia vitu, kuna muda anajiona kama yuko peke yake. Kwa hiyo tumshike mkono ili tuweze kumsaidia aweze kutoka katika hali ambayo yuko nayo.